Ningependa kwa muda mfupi uliobaki tuweze kutafakari neno la Mungu na tusikie kile ambacho Bwana anazungumza na sisi mchana wa leo. Hallelujah. Amen. Basi tutaendelea na somo letu. Bwana nataka tulifikishe mwisho, ambapo tunaangalia kuhusiana na silaha kama waumini ambao tumeokoka dhidi ya ufalme wa giza. Bwana Yesu apewe sifa. Tumeenda kwa staili hii ya somo moja, tunaipiga mfululizo na tunaendelea kuona Mungu anaendelea kubadilisha ufahamu wetu na uelewa wetu kuhusiana na vita vya kiroho. Lakini pia tunaendelea kufunguliwa na kuwekwa huru. Bwana apewe sifa. Endelea na somo la silaha zetu vita kiroho. Silaha za vita vya kiroho. Na kifungu chetu cha msingi ni kitabu cha Waefeso sura ya 6 na ule mstari wa 10 hadi 18. Nitasoma tena Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 na mpaka ule wa 18. Naomba unisikilize kwa makini. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila zote za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. 14. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote ya moto ya yule mwovu. Tena ipokee chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Haleluya. Kwa wale ambao hatukuweza kuhudhuria masomo yaliyopita, kama una simu yako, simu janja, smartphone, unaweza kuingia YouTube ukacheck, ukatafuta platform, au hata ukisearch Pastor Fred Masabo utaona masomo yote na utaweza kufuatilia moja baada ya nyingine na kuendelea kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jumapili iliyopita tuliona silaha ya kwanza ya vita vya kiroho. Na silaha tuliyozungumzia Jumapili iliyopita ni kweli. Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani yako kweli. Kweli tulisema ya kwamba inafanana au inafananishwa na mkanda wa askari. Wangapi tunakumbuka? Yes. Tulisema ya kwamba kweli inafananishwa na mkanda wa askari. Na tulihitimisha somo kwa kuangalia kweli tatu ambazo ili uwe kushinda vita vya kiroho lazima uwe nazo na kusimama nazo vitani. Bwana asifiwe sana. Na kweli ya kwanza tulisema hivi, msalabani Yesu aliwashinda adui zetu wote. Msalabani Yesu aliwashinda adui zetu wote. Hebu tutamke pamoja, bila shaka tunaona huku mbele. Tusome ile kweli ya kwanza, 1 2 3. Msalabani Yesu aliwashinda adui zetu wote. Haleluya. Tulisoma Wakolosai sura ya pili kuanzia 13 hadi 15, tukaona namna ambavyo Kristo Yesu alipokuwa pale msalabani aliwakamata, akawaketisha chini, akawapiga chini ya ulinzi, akawanyang'anya nini? Silaha zao zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tulisema ya kwamba adui zetu hawana silaha tena. Ndio maana tunapopigana vita vya kiroho, tunapokabiliana na shetani, tunapokabiliana na nguvu za giza, tunapaswa kuelewa ndani yetu ya kwamba tunakabiliana na adui ambaye alishavuliwa mamlaka tayari. Tunakabiliana na adui ambaye hana silaha tena na wala hana mamlaka juu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli ya pili tulisema ya kwamba Ibilisi hana haki za kisheria juu yetu kwa sababu madeni yetu yote yalilipwa. Jumapili tulisema ya kwamba Yesu alipokufa pale msalabani, mashtaka yote dhidi yetu, laana zote na mambo yote yaliyokuwa yameandikwa dhidi yetu aliyachanachana akayagongomea pale msalabani, akasema imekwisha. Kwa hiyo shetani hana mamlaka tena na wala hana sababu yoyote ya kututesa au ya kupigana nasi, ya kutushinda, kwa sababu kigezo chake kikuu kilikuwa ni dhambi, kilikuwa ni laana ya sheria, lakini ile laana ya sheria ilishatoweka. Biblia inasema Kristo Yesu alifanyika kuwa dhambi ili sisi tuwe haki. Kristo Yesu alibeba laana ili sisi tuweze kuwa haki ya Bwana Yesu. Makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya! Mwambie jirani yako, wewe umeshinda tayari. Umeshinda tayari. Umekombolewa kwa damu ya Yesu. Amen. Jambo la tatu tulisema tumewekwa katika nafasi ya mamlaka iliyo juu. Tulisoma ile Waefeso sura ya kwanza mstari wa 19 hadi 22, tukasoma pia Waefeso sura ya pili mstari 4 hadi wa 6, tukaona jinsi Yesu alivyopandishwa juu akaketishwa pamoja na Baba katika mkono wa kuume, juu sana kuliko kila mamlaka, kila nguvu, kila usultani, kila jina liitwalo jina hapa duniani na mbinguni, akapandishwa juu. Na katika ile sura ya pili mstari wa 4 hadi wa 6 tuliona ya kwamba tulipofufuliwa pamoja na Kristo, tulipookoka, nasi tulipandishwa juu tukaketishwa pamoja na Yesu Kristo. Kwa hiyo tupo juu ya kila mamlaka, tupo juu ya kila nguvu, tupo juu ya kila usultani. Haleluya! Ni Mkristo tu anayejua kweli hizi ambaye anaweza kusimama dhidi ya ufalme wa giza. Bwana asifiwe sana. Ndio maana tupo hapa tunafundisha, tunataka kila muumini awe imara, aweze kusimama yeye mwenyewe bila kutegemea mchungaji, bila kutegemea nabii, bila kutegemea mtume. Tufike mahali ambapo kila muumini anasimama na silaha na kuliita jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Leo tunaenda kwenye silaha ya pili. Tunaenda kwenye silaha ya pili. Tutasoma pale pale sura ya 6 mstari ule wa 14 wa Efeso. Waefeso 6:14. Biblia inasema basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni. Tulishamalizana na kweli. Amen. Sasa silaha ya pili inayotajwa pale inasema na kuvaa dirii ya haki kifuani. Sasa silaha yetu ya pili leo ni nini? Haki. Mwambie jirani yako haki. Haki. Haki inafananishwa na dirii ya askari. Dirii ya askari mnaijua? Eh? Yes. Askari huwa anavaa dirii kifuani.
Sijui tukiite kitu gani hapo? Kitu ambacho kinakinga na kulinda kifua chake dhidi ya mashambulizi. Kinaitwa nini? Dirii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa haki imefananishwa na dirii ya nani? Ya askari. Kwa nini dirii ni muhimu sana kwa askari? Dirii ni muhimu sana kwa askari kwa sababu kifua ndani yake ndo kuna viungo muhimu sana ambavyo vikiguswa na mshale lazima mtu aondoke. Mnanielewa vizuri? Ndani ya kifua ndipo ambapo kuna moyo. Ndani ya kifua cha askari ndipo ambapo kuna mapafu. Ndani ya kifua kuna viungo vingine ambavyo ni delicate, ambavyo ni rahisi sana ukikigusa kile kiungo tayari yule askari hayupo. Kwa hiyo ndiyo maana askari huwa wanapoenda vitani wanavaa dirii ili kulimu ya mwili wake ambayo ni nini? Ni kifua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, leo utavaa dirii. Leo utavaa dirii. Haleluya. Uhai wa Mkristo unalindwa na dirii ambayo inaitwa haki. Amen. Kwa hiyo askari jeshi asipovaa dirii yake anakuwa katika hatari ya kushambuliwa na kufa papo hapo, kwa sababu ukimpiga mtu kwenye kifua, mkuki ukaingia kwenye moyo, ni hapo hapo. Bora upige mguu, mguu unaweza kupiga mguu akajitahidi akakimbia, lakini kama ule mshale utaulenga moyo, tayari anakufa hapo hapo. Kwa ndio maana dirii ni muhimu sana kwa maisha ya nani? Ya askari. Na ndivyo haki ilivyo muhimu sana kwa maisha yetu sisi tuliookoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naomba turejee kidogo katika masomo yaliyopita. Naomba tukumbushane. Amen. Aha, kwanza fanya hii. Tukifanya hii unakumbuka eh? Tunasema nini? Tunasema nini? Tupa nje. Sawa. Mnakumbuka nini tulichokisema kuhusiana na kutupa nje, si ndio? Sasa hebu tukumbuke kidogo ili tuweze kuelewa maana ya haki ni nini. Maana natamani leo tunapozungumzia dirii ya haki utoke ukiwa unaelewa kwamba linamaanisha nini. Haleluya. Tulisema ya kwamba akili zetu ndilo shabaha la msingi la mashambulizi ya shetani. Tunakumbuka tulisema ya kwamba ili shetani aipate miili yetu, ili shetani aumize nafsi zetu, lazima aanzie wapi? Kwenye akili. Na tukasoma kile kifungu kisemacho linda akili yako kuliko vitu vyovyote vile unavyovilinda. Unapoamka asubuhi, shetani akaifanikisha akili yako, amefanikisha mwili wako, amefanikisha na nafsi yako. Mnanielewa watu wa Mungu? Kwa hiyo tukasema tupa nje. Shetani anapoleta jambo fanyaje? Tupa nje. Na anafanyaje? Shetani mara nyingi analeta mashaka ndani yetu. Tunapokuwa katika hali fulani ya vita vya kiroho, mara nyingi shetani anakuja kwenye akili. Mungu wako hakupendi, Mungu wako kakuacha. Kwanza wewe huwezi kupigana hii vita. Wewe unakufa tu wewe. Yaani huponi awamu hii kwa ugonjwa huu, wewe huponi. Au sio jamani? Mtoto huyu leo haponi kabisa. Mume wako awamu hii haponi. Hayo yote ni mashambulizi ya nani? Na anapoleta hayo mambo yakaingia na kupata nafasi ndani yako, kitu cha kwanza ambacho shetani anakifanikisha ndani yako ni kuua ujasiri wako. Sijui kama mmewahi kufuatilia hawa wachezaji wa ngumi, mnafahamu akina Mandonga, wanapopangiwa mchezo, kitu cha kwanza ambacho wanakifanya Ni kuhakikisha ya kwamba nguvu za mwenzake zimefanyaje? Ujasiri wake ameunyonga, ameuua. Sio kama mmewahi kufuatilia. Kwa hiyo anapohojiwa Mandonga, huyu jamaa utakabiliana naye, atamsema vitu vingi, huyu bwana, huyu mimi, huyu ni mtoto tu, huyu bwana hafai, huyu bwana mimi nitamkunja tu, huyu bwana sijui mke wake atakuja tu pale ataokota maiti, huyu bwana, yani wana maneno ya ajabu ajabu ya kuhakikisha kwamba huyu ambaye anaenda kukabiliana naye anafanyaje? Anamvunja ujasiri. Mwae kusikia wasemaji wa Yanga na Simba, si ndio? Mchezo unapokaribia, vipi wa Simba akiulizwa, vipi huyu mnamaliza, mnafanyaje? Ataongea mambo, hawa watoto bwana, hawa sisi hawatuwezi. Hiyo ni mbinu. Mnajua ni mbinu eh? Ni mbinu ya kumshinda nani? Mpinzani wako. Sasa katika vita vya kiroho, shetani pia anaitumia mbinu hiyo. Na hiyo ndiyo inayowamaliza Wakristo wengi. Kupitia nini? Akili. Unapokutana na changamoto au umekutana na kipindi fulani kigumu, shetani kitu cha kwanza anachokifanya ni kushambulia akili yako ili kuweza kukuvunja ujasiri wa kukabiliana na ile hali. Wangapi mnanielewa? Wangapi tumewahi kuvamiwa kwa staili hiyo? Unamkuta mtu yupo kwenye changamoto fulani ambayo hata sio kubwa, lakini tayari kashalegea, kashapoteza matumaini ya kwamba mimi siwezi. Nini kilichofanyika? Shetani kashambulia nini? Akili. Haleluya. Ibilisi hutumia nini kwanza? Analeta mashaka. Hilo ni jambo la kwanza analolileta kwenye akili yako. Nini? Mashaka. Hivi kweli utavuka? Hivi kweli utapita? Hivi kweli utaweza? Hivi kweli utapona? Hivi kweli hili jambo litafanyika? Hivi kweli itakuwa hivi? Anapoleta mashaka, anapopanda mashaka ndani yako, anavunja ujasiri, anavunja ujasiri, anavunja ujasiri. Na mwingine hata mtu akikwambia Mungu hawezi, unaweza kujikuta unasema ndiyo kweli Mungu hili jambo haliwezi. Kwa sababu gani? Shetani tayari ameshavunja nini? Ujasiri wako. Hebu mtikise mwenzako, mwambie huu sio wakati wa kulala. Huu ni wakati wa vita. Huu ni wakati wa kuzijua silaha za vita. Mnajua katika somo hili nimekuwa nikigundua shetani anavyopinga pia watu wasielewe. Kwa sababu ukielewa hili somo umemshinda. Nimepiga jicho hapo, nimeona watu watano hapa tayari wameshalala hapa kanisani. Watu wangapi? Watano. Muda wote huu ulikuwa wapi hujalala? Sasa hivi ndio umeona ulale? Usifikiri shetani amelala, hata hapa yupo hapa, mapepo yapo hapa mjue. Mawakala wake, kuna watu wanapulizwa. Kipulizwa kausingizi. Kausingizi. Ninakwambia anachokifanya shetani juu yako, anataka utoke hapa bila kujua jinsi ya kumshinda. Mnanielewa watu wa Mungu? Tuwe macho, au sio jamani? Mchungaji yuko vizuri eh? Mnataka waache mlale kweli? Eh? Hapana. So, tumesema hivi, Ibilisi hutumia moja, mashaka. Anapanda mashaka ndani yako. Na jambo la pili, analeta shutuma na vitisho. Wewe kwanza sio mwenye haki. Wewe kwanza umemkosea Mungu katika mambo mengi. Wewe kwanza huwezi hii vita. Hii ni ya mganga wa kienyeji, hii ni ya mtaalamu hii. Na nielewa vizuri.
Hili kanisa kwanza halifai hili. Unashangaa muumini anaanza kuhangaika. Ungekuwa sehemu nyingine hapa, hii tatizo lingekuwa limeshaisha. Unaliona kama ni wazo zuri, sawa? Kumbe ni ibilisi anapanda mashaka ndani yako, anapanda vitisho ndani yako. Badala ya kusimama, unajikuta sasa unajiona muhanga mikononi mwake, unajiona tayari ameshakumaliza, unajiona tayari wewe ni dhaifu, unajiona tayari hustahili kupigana naye, unajiona tayari wewe ni mwenye hatia, wewe ni mwenye dhambi. Atakupa vitu vingi ambavyo vitahakikisha umekuwa mnyonge ili usisimame na kupigana. Bwana tusaidie sana. Haleluya! Ndio maana Biblia inamuita katika Ufunuo 12:10 ya kwamba yeye ni mshtaki wa ndugu. Kila wakati anatushtaki yeye ili auwe ujasiri wetu, tuzimie, hatimaye tuwe mawindo yake. Hivi ndivyo shetani anavyofanya kazi. Nataka uelewe hapa. Ukielewa hapa utaelewa maana ya dirii ya haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuone mfano. Tuone mfano katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 40 hadi 44. Tuone mlinganisho wa hili ninalozungumza hapa. Samueli wa kwanza 17 mstari wa 40 hadi 44. Sikiliza. Akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi kumkaribia, na yule mtu aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Sikiliza, hata Mfilisti alipotazama huku na huku, mnazijua hadithi, habari hizi ni za nani? Daudi na nani? Na Goliati. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi akamdharau. Shetani kitu cha kwanza anachokifanya katika maisha yetu sisi wa Kristo ni kutudharau. Na Wakristo wengi ambao wameokoka, wamelibeba jina la Yesu, wameshindwa vita kwenye hatua hii ya awali. Kwa sababu gani? Hawajitambui wao ni akina nani. Biblia inasema akamdharau kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, alikuwa handsome boy Daudi, tena ana sura nzuri. Goliati limemuona Daudi ni kijana tu, of course ana sura nzuri, ila likamdharau. Sikiliza, Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umekuja kwa fimbo? Namsikia Goliati anavyomwambia Daudi, Je, mimi ni mbwa hata Daudi unanijia kwa fimbo? Hii inamaanisha nini? Yani tukiingia kwenye saikolojia ya Goliati, yani we Daudi we, yani mbona unanidharau? Kwanza we mtoto mdogo, afu unanijia na fimbo, je mimi ni mbwa? Sikiliza, Mfilisti akamlani Daudi. Kumlani maana yake alisema maneno mengi kwa miungu yake huyo Mfilisti. Hayakuandikwa hapa, lakini alitamka mambo mengi: miungu yangu ikuue, miungu yangu ikufanyie hivi, miungu yangu Chome miungu yangu, sijui kupige miungu yangu, sijui. Na nielewa vizuri? Wangapi tumewahi kufika katika nyakati ambazo watu wanakuja wanatuambia Mungu wangu akufanyie hivi? Au umewahi kukutana na wazee huko, ukiendelea kumwamini Yesu miungu yangu itakufanyia hivi. Tutakutenga kwenye familia, tutakunyima urithi, tutakufanyia hivi na hivi, miungu yetu itakufanyia hivi na hivi. Wangapi tumewahi kupita changamoto hizo? Wapo waumini wengi. Amen, barikiwe sana. Umeokoka, umemwamini Yesu, lakini wale wazee wanasimama wanasema miungu yetu itakulaani. Wewe huko unakoenda kwa Yesu utakufa vibaya, sijui utakosa nini na nini. Hizi ni mbinu za shetani. Haleluya. Akamlani kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Nasikia maneno haya yanalenga kumfanya Daudi ajione kama hii vita tayari nimeshashindwa. Sijui kama mnanielewa. Daudi ajione hapa sasa, hii vita mimi nimeshindwa, siwezi tena kupigana. Kwa hatua hii katika maisha ya Wakristo wengi ni rahisi kwenda kwa mganga. Kinachowafanya Wakristo wengi waende kwa waganga wa kienyeji ni maneno, ni hizi kauli hizi ambazo zinaweza kutoka kwa shetani moja kwa moja kupitia akili yako. Na nielewa vizuri. Shetani huleta mashtaka haya, huleta vitisho hivi, huleta mashaka haya kwa kitu tunachokiita nguvu ya mapendekezo. Shetani analeta mapendekezo kwenye akili yako. Umelala tu hivi, huyu mwanao atapona kweli? Huyu mwanao anakufa, huu ugonjwa hauwezi kupona. Nakumbuka mama wawili kipinda nauma, kuna kombola lilitokea kipinda naenda kufanyiwa operation. Unalikumbuka mama wawili eh? Eh? Unalikumbuka? Wale wa mama tuliokuwa nao tunampeleka kwenye nani operation, mnalikumbuka lile kombora eh? Utakufa ndani ya hizi siku 3. Mnalikumbuka wa mama? Ndo shetani anavokuja. Mimi niliposikia nikasema huo ni uongo, nenda operation. Kama angekuwa mwingine wakati ule na ndani ya hizi siku 3 ndo naenda kufanyiwa nini? Operation. Kwa hiyo naenda kufia kule. Mnaona shetani anavyofanya kazi. Analeta moja, inaweza kuwa kupitia akili yako mwenyewe. Umelala au umeamka asubuhi, unakufa wewe, utafia kwenye kile chumba, wewe utafanyiwa hivi na hivi, hauwezi, hauwezi. Kelele nyingi zinakuwa akilini. Lakini pia wakati mwingine ndoto, analeta ndoto za, kuna waumini ambao wanateswa na ndoto ambavyo ni vitisho tu vya shetani. Mmoja ameniambia ndoto ndani ya wiki hii, sitazitaja na sija, ila zina, anasema kila nikifumba macho tu zina, nikamwambia kataa kwa jina la Yesu na ukemee na usiogope. Ngoja niwaambie, Mungu hawezi kuwa na kutisha usiku unapolala. Na sio tabia ya Mungu kutisha watu. Kwa nini atishe wanaye kila wakati? Unapolala ukaona ndoto za kutisha, hazitokani na Mungu ikiwa hakuna ujumbe ndani yake. Kemea, amka asubuhi, forget, tupa nje. Mwambie jirani yako, tupa nje. Hata kama imekutishaje ule usiku, unapoamka asubuhi, tupa nje, songa mbele. Niko salama mikononi mwa Bwana. Si kwa sababu mimi niko vizuri zaidi, lakini ni kwa sababu ya kile ambacho Kristo alishakifanya kwa ajili yangu pale msalabani. Haleluya! Bwana sifiwe sana. Niko salama. Usiende kugongwa na gari kwa sababu ya ndoto za jana usiku.
Usiende kugongwa na bodaboda kwa sababu ya ndoto za jana usiku. Au umeona sijui mama yako amefanyiwa nini, baba yako. Tupa nje. Niko salama mikononi mwa Bwana, na utembee ukisema, shetani, sitaki tena ndoto kama hizi. Nataka kulala usingizi mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia natumia watu. Kuna mtu mmoja hapa amejifungua ndani ya hizi siku akaniambia, mchungaji, watu walikuwa wananiambia nikijifungua labda kwa bahati mbaya wanasema wewe hujui, hujui. Wamama wanajua. Yaani ametoka kupoteza mtoto, majirani wanamwambia hujui, mtu anakuja. Mimi sina. Sasa nasema hayo ndo yananiuma zaidi. Sasa wamama wenzangu wanajua nini ambacho mimi sikijui. Haleluya. Shetani ataleta maneno kupitia watu, wewe huwezi, utakufa, hii hali haiwezekani. Anakulaumu, wewe unapitia hii hali kwa sababu ya hiki na hiki. Wote ambao mnapitia maneno ya majirani na ndugu na marafiki, tupa nje kwa jina la Yesu. Sema niko salama mikononi mwa Bwana. Ni moto tu ninaoupitia, nitavuka salama. Haleluya! Shetani asikumwagie lawama. Kupita kwenye majaribu ni jambo la kawaida, wala si kwa sababu yako mwenyewe, si kwa sababu hujawa mkamilifu ipasavyo, si kwa sababu hujafanya ipasavyo. Ni kipindi tu kifupi unakipitia. Sema nitavuka kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapaswa kuwa waumini waliokomaa, waumini ambao hawatikiswi na maneno, ambao hawatikiswi na mitazamo, hawatikiswi na ndoto, hawatikiswi sijui na nini. Tuliosimama imara. Unaposikia li neno kutoka kwa mtu linapiga buu, unasema niko salama mikononi mwa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mtume Paulo anasema vaeni, simameni imara basi na kuvaa dirii ya haki. Sikiliza Mfalme Sulemani anavyosema katika Mithali 11 mstari wa 4. Anasema mali haifai kitu siku ya ghadhabu, bali haki huokoa na mauti. Unasikia anachokisema? Haki inaokoa na nini? Na mauti. Tunaona ya kwamba haki ni silaha moja muhimu sana ambayo inaweza kuokoa pale ambapo pesa zimeshindwa, wakati ambapo madaktari wamesema huyu hawezi kupona tena, tumetumia pesa, tumetumia gharama kubwa, pesa hazijaweza kumponya, lakini ukasema nimeivaa dirii ya haki ya Bwana Yesu, nitasimama. Nini maana ya haki? Haki ni ule uwezo wa kusimama mbele za Mungu bila hatia. Unajua kuna wakati ambapo unaweza kuzungumza na Mungu ukasema, Bwana, sifi kwa sababu sina hatia ndani yangu. Kwa nini nife? Kwa nini niangamie? Na shetani mara nyingi akija anataka kukuonyesha kwamba nitakupiga kwa sababu wewe sio mwenye haki. Biblia inasema Mithali 28:1 inasema waovu hukimbia pasipofuatiwa na mtu, bali wenye haki ni wajasiri kama simba. Sikiliza, unapokuwa mwenye haki mbele za adui, hauna haja ya kukimbia. Mnanielewa vizuri? Unapokuwa mwenye haki Mbele za adui hauna haja ya kufanyaje? Ya kukimbia. Kwa sababu gani? Haki itakupa ujasiri wa kusimama mbele ya hukumu za Mungu na mbele ya vitisho vya adui. Sijui kama mnanielewa. Wangapi mnanielewa? Wangapi mnanielewa huku? Tumesema haki itakupa ujasiri kama simba mbele za shetani, hata mbele za nani? Hata mbele za hukumu za Mungu. Lakini sasa nataka uelewe. Nataka uelewe kitu kimoja ambacho kitamshinda shetani. Hii haki tunayozungumzia, mwambie jirani yako, hii haki tunayozungumzia sio ya kwetu. Hii ambayo Biblia inasema vaeni dirii ya nini? Ya haki. Hii haki tunayozungumzia sio haki yetu wenyewe. Kwa sababu gani? Biblia inasema hakuna mwenye haki hata mmoja. Warumi 3:10. Sikilizeni, unaposimama mbele ya pepo, unaposimama mbele ya mchawi, unaposimama mbele ya adui, yule adui hata kuogopa kwa sababu ya haki yako. Kwa sababu gani? Sisi tuna madhaifu ya kutosha ambayo kwa madhaifu yale hatuwezi kusimama mbele ya shetani tukamweza. Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Lakini haki ambayo tunapaswa kuivaa katika vita vya kiroho ni haki ya Kristo. Biblia inasema katika Wakorintho wa pili sura ya 5:21, Biblia inasema yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Na Warumi 3:22 Biblia inasema ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio. Na hii ni ya kweli kwa kila mtu anayeamini bila kujali sisi ni nani. Sasa unapaswa kuelewa ya kwamba Yesu Kristo alipokufa pale msalabani, kuna mabadilishano yalifanyika. Alichukua yale mapungufu yetu yote akayabeba juu yake, na yeye akatupa ile haki yake. Sawa jamani? Mnanielewa vizuri? Nataka upaelewe vizuri hapo ili uweze kushinda vita vya kiroho. Tunapopigana na adui tunahitaji kuivaa nini? Haki. Ili uweze kusimama dhidi ya shetani lazima uvae nini? Haki. Kwa sababu kama tulivyosema, shetani mara nyingi anapopigana na sisi anakuwa na visababu. Sawa? Sasa ili tuweze kumshinda lazima tuivae nini? Haki. Sasa tukishaivaa hii haki tunapata ujasiri mbele ya shetani na mbele ya adui. Na tunapopata ule ujasiri, ule ujasiri unatisha. Shetani akitukabili akaona umeivaa dirii ya haki, yeye anashuka na sisi tunakuwa jasiri. Sasa katika vita vya kiroho haki ni muhimu sana. Hebu tumuone Daudi. Baada ya Daudi kuambiwa ya kwamba yeye hawezi, yeye ni mtoto mdogo, sikiliza alichosema. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi kwa upanga na kwa fumo na kwa mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi. Haleluya! Yeye Goliati aliona kama Daudi anamjia kama mwanadamu, kama Yeye. Mnanielewa vizuri? Na ukienda kwa viwango vya wanadamu, Daudi asingemweza nani? Goliati. Kwa sababu kalikuwa kakijana kadogo, hakajui kupigana, kamekuja tu na mawe kupigana naye na fimbo, kasingemweza. Lakini kwa sababu gani Daudi alimuweza Goliati? Ni kwa sababu Daudi hakumjia kwa haki yake mwenyewe, hakumjia kwa sifa zake mwenyewe za kimwili, hakumjia kwa nguvu za kimwili, alimjia kwa jina la Bwana wa majeshi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapopigana vita vya kiroho, hatuendi kwa nguvu zetu, hatuendi kwa akili zetu, hatuendi kwa ujanja wetu, tunaenda kwa jina la Bwana wa majeshi. Tunaivaa ile haki ya Kristo. Ndiyo maana askari anavaa haki kifuani, na sisi shetani akiwa mbele yetu tumeivaa haki ya Kristo, tunaenda kifua mbele hivi. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Unapovaa haki ya Kristo unaenda kifua mbele hivi. Sasa li shetani likikuona linaona haki ya Kristo, ndio yeye ndo anashuka, kwa sababu hawezi kukabiliana na haki ya Kristo ambayo unakuwa umeivaa. Sijui kama mnanielewa. Daudi alivyoenda kwa jina la Mungu, sio yeye tena aliyetembea, sio yeye tena aliyeonekana mbele ya Goliati. Ndio maana jiwe moja tu na dogo likamwangusha nani? Goliati chini. Wangapi mnanielewa mpaka hapa? Haleluya. Ujasiri wake ulitoka katika jina la Bwana wa majeshi. Kila alichokifanya alikifanya kwa jina la Bwana wa majeshi. Ndivyo ilivyo tunapovaa haki kwetu kifuani mwetu, shetani anapotuona anaiona ile haki ya Kristo na hawezi akakabiliana na sisi tukiwa tumeivaa haki ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mtumishi mmoja alikuwa ana watu fulani kanisani walikuwa wanaombea mtu mwenye mapepo. Wameomba mawili matatu, wameomba, wameomba, wameomba. Mwisho wa siku mchungaji akaenda kuitwa. Mchungaji, bwana, hapa kuna hali imetushinda. Huyu mtu pepo limekataa kutoka. Tumeomba, tumepigana, tumetumia nguvu zetu zote tulizonazo, imeshindikana. Yule mchungaji akaja akasema, okay, nipisheni, nipisheni. Alipofika mbele ya yule mtu ambaye ana pepo, lile pepo likasema, wewe ni nani unayenijia? Kwanza hujafunga. Mnanisikia? Mnasikia shetani alivyo? Anaangalia zetu. Haleluya. Akamwambia, wewe sasa ni nani ambao unakuja? Maana wewe kwanza hujafunga. Na kweli alikuwa hajafanyaje? Hajafunga. Sasa mnaliona kombola hilo? Mnaliona eh? Kwa mtu wa kawaida hapo mchungaji unakunja Bible unasepa. Lakini akamwambia, ninakuja kwako kwa jina la Yesu. Yeye alishafunga, alifunga siku 40 kule jangwani. Huyu Yesu ambaye ninakuja kwa jina lake, kwanza hahitaji kufunga ili wewe utoke ndani ya huyo mtu. Kwa hiyo kwa jina la huyo Yesu ninakuamuru toka. Hapo hapo.
Mmeuelewa mfano huu? Mmeuelewa mfano huu? Tunashindwa pale tunapokabiliana na shetani kwa haki zetu. Sisi mbele ya shetani hatufai. Tuna vitu vingi ambavyo shetani anaweza kuvisema, wewe, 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 wewe hufai hapa kuniambia chochote. Lakini tunapomwendea kwa kuivaa dirii ya haki ambayo ni ile haki ya Kristo Yesu, kila tunachoamuru kinatokea. Kwa sababu anayepigana sasa hapa sio sisi, ni nani? Yesu. Tunaopigana sio upako wetu. Mtu asikudanganye kwamba ana upako. Kinachofanya pepo litoke sio upako wa Masabo. Kinachofanya pepo litoke ni lile jina unaolitumia, ni lile koti ulilolivaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ile dirii uliyoivaa. Ndio maana wakati wote tunapofanya mambo makubwa tusijisifu, tumsifu yeye aliyetenda kupitia sisi. Bwana asifiwe sana. Sasa tunavaaje? Tunavaa kwa imani. Kwa jina la Yesu ninavaa haki ya Bwana Yesu aliyenifia msalabani, Yesu aliyekufa ndiye ninayekuja kwa jina lake, kwa jina la Yesu, pepo toka. Kwa imani. Tunapopigana na zile hali, tunavaa ule mkanda kwa imani. Zile kweli kwanza tunazivaa, tunakuwa na uhakika, mimi niko juu, Kristo ameweka juu ya wewe, ewe hali. Niko juu, Kristo alifuta madeni yangu yote. Niko juu, nina mamlaka ya Kristo ndani yangu. Hilo ni la kwanza. Hizo kweli kwanza umezifunga kwenye suruali yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo la pili, unavaa ile dirii ya haki, ile haki ya Kristo na kibali cha Kristo cha kukabiliana na ile hali. Kwa jina la Yesu, ewe upepo, kwa haki ya Kristo niliyoivaa, ninakuamuru toka. Hapo sasa sio wewe unayeishi, sio wewe unayetembea. Anayetembea na kutenda ni ile kazi ya Yesu Kristo pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi mnanielewa hapa? Haleluya! Sasa kuanzia leo ivae dirii ya haki kwa imani. Ivae ile haki ya Yesu kwa imani, ili uweze kushinda na kupigana na kustahimili na kuwa jasiri mbele ya giza na shetani. Ndio maana katika vita hizi mtu akikuletea maneno, wewe huwezi kwa sababu wewe ni mdhaifu hapa, wewe huombi sana, wewe sijui hutoi sadaka nyingi, wewe sijui hufanyi nini, mwambie sadaka ni Yesu Kristo. Yesu alishatolewa kwa ajili yangu. Haleluya. Huombi sana, Yesu anaomba kwa ajili yangu. Haleluya. Yaani Yesu, Yesu, Yesu alishafanya kila kitu kwa ajili yako ambacho kinakustahimilisha wewe kupata ushindi katika ile hali ulionayo. Kwa sababu huwezi kushinda kwa nguvu zetu na kwa haki zetu, kwa sababu tuna madhaifu ya kutosha. Haleluya. Kwa hiyo njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa haki ya Yesu. Na ukumbuke kwamba dhambi zilizopita hazihesabiwi tena. Hata kama shetani ataleta dhambi zako mbaya, atakukumbusha yale ya zamani yaliyopita, mwambie yote haya yalishafutwa pale msalabani, haya hayahesabiki tena. Na shetani, nina uhakika Yesu alishanisamehe. Wakolosai 2:13, Biblia inasema mashtaka yetu yote aliyafuta, yale madhaifu yetu yote ya zamani aliyafuta. Kwa hiyo hata kama shetani atakwambia Bwana hujaomba ipasavyo, mwambie Kristo Yesu anaomba kwa ajili yangu. Katika wakati ule mwambie Kristo Yesu anaomba kwa ajili yangu. Hujatoa sadaka za kutosha, ndio maana unaumia. Yesu alishatoa sadaka. Ndio maana hakuna sadaka utakayotoa leo inayoweza kukupa uponyaji. Kinachokuponya ni ile sadaka ambayo Kristo Yesu alishatoa pale msalabani. Watu watakutapeli, watu watakula mali zako kwamba hujatoa sadaka nzuri, kwamba hujatoa gari. Watu wametoa viwanja na nyumba zao wakidhani vinaweza kuwaponya. Haviwezi kuponya. Kitakachokuponya ni kule kuamini ya kwamba Kristo Yesu ndiyo sadaka pekee iliyotolewa pale msalabani, ndiyo damu iliyotolewa, damu isiyo na mawaa, damu isiyo na uchafu, ilitolewa msalabani kwa ajili ya uponyaji wangu. Watu wengi hawaponi kwa sababu wanadhani sadaka wanazotoa ndizo zinazowaponya. Huwezi kupona, hauna sadaka ambayo inaweza kukuponya wewe. Huna maombi unayoyaomba ambayo yanaweza kukuponya wewe. Tunapona kwa neema ya Yesu. Yesu akisimama pamoja nasi, Yesu akisimama upande wetu, tukimvaa Kristo Yesu, tuna uhakika wa uponyaji na ushindi katika yote anayotujia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanampenda Yesu? Hebu simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, sema Bwana nakupenda, Bwana nakupenda. Ninashukuru Yesu kwa kazi uliyoifanya pale msalabani kwa ajili yangu. Ulilipa kila kitu kwa ajili yangu. Ulinipa haki e Bwana, ulilipia uzima wangu, ulilipia afya yangu, ulilipia ndoa yangu, ulilipia watoto wangu pale msalabani. Anza kuomba,